Come to this point. Tutaongelesha mambo ya in the book of Genesis. Ukikaa hapa waweza jipata uko katika hawa watu Canaanites, Edomites. Edomites are the children of Esau. Esau was a brother to Jacob. Hallelujah. Hapa tunasemaga they will not let you trespass. Trespass. Hawatakubali upitie kwao. Bible inasema ya kwamba baada ya Mungu kufungulia wana wa Israeli na Jacob na watoto wake, Edomites are the cousin to Jacob. Bible inasema ndio walikuwa njia ile wangepitia ni makazini zao walikuwa. Lakini Bible inasema Waedomu walishika mapanga na wakasimama wakasema, hamupitii hapa na hamtapita, hamtapitia hapa. Na Bible inasema hawakupita. Mungu alipoona watapigana watoto wa madugu, do you know what God did? Aliwaambia wapitie njia ingine. So njia wangetumia 7 days walitumia 40 years. Baada ya Yusufu kukufa walienda kumuzika 7 days. Lakini baada ya Mungu kuwatoa Babylon na kuwaambia you are free, wali lazima wangepitia kwa madugu zao na kwa mashemeji wao, their cousins. Walisimama na mapanga wakamwambia, nyinyi hampiti hapa, hamtapita hapa. How many people hapa wako Nairobi? Application ya kazi, uliapply kazi ukakutana na Muedomo, akaona wewe ni Mluhya, akaona wewe ni Mkamba, akaona wewe ni Mkikuyu, akaona akasema, wachana na Kikuyu ataiba, wachana na Mluhya. Ukaitwa mawiki, wachana na Mkamba ni mrogi, wachana na Mjaluo atatupiga, wachana na all those things. Mnanipata ama siongei? Ukapatana na Muedomo, your nafasi ilikuwa ya kazi, nafasi yako ungepata, ukapata wamekwambia hawezi. So na juu hiyo baraka ni lazima. God has located you have to work in that office. God anakutumia na naona juu anakutumia njia ingine, unazunguka badala upite hapa, unazunguka, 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 unazunguka. Hebu angalia pale ukiingia, unakuja kuextia na huku nyuma anakuona. So ndipo watu wengi wako na roho ya jobless, ndio watu wengi walio na spirit of delay. They provide Edomites, they give delay. So ukiona mtu alio na delay, anybody who is within you anaitwa the spirit of Edomites. Unaona umepita mtihani, umeona umekaa in that population, mtoto wako kila kitu unafaa kwanza ukiomba upigane na Waedomu. Tusome in the book of Genesis.
Amen. Ni kitabu cha Mwanzo mlango wa 14 mstari wa 7. Kisha wakarudi wakaja mpaka Emasfasti, ndiyo Kadeshi, wakapiga nchi yote ya Waamaleki na Waamori waliokaa Hasazothtamari. Mfalme wa Sodomu na mfalme wa Gomora na mfalme wa Adma na mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela, ndiyo Soari, wakatoka kupanga vita panapo bonde la Sidimu.
God bless you. Nilikuwa nataka kumuonyesha vijiji. Mungu alianza kufagia watu wale ambaye mataifa. Hii ni mji wa Gerari naongea juu yake. Ili usipigwe na enemy. God anaanza kukufagilia watu wale wabaya. Anakupatia the people who belong to you waweza kukusaidia. So tunasikia Mungu alitumia mkono wake mbele kupigana na watu wa Gomora na Gerari. Juu alikuwa hiyo nchi alikuwa amepee watoto wa Yakobo. Are we getting? Your occupations, your blessing, Mungu aliifanyia kazi kitambo kabla uzaliwe. Na akaitayarisha. Ndio tunasikia hii vita ya Gerari na ya Sodoma ilipiganiwa na watu wengine ili usilaumiwe. So hebu tuangalie, na mashamba yao ikawa free. Sasa tunasikia in the book of Deuteronomy.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 2 mstari wa 3, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Nawe uagize watu uambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa watu, uwaambie, mtapita katika mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, Nao watawaogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana.
God bless you. Wanaambiwa ya kwamba mtapitia kwa watu wenu, ama watu wanawajua, lakini God let me tell you. Kufika hivyo, huyu ako na Bachelor of Arts, huyu ako na diploma, huyu ako ni mrembo, huyu ako hivyo. Walisimama hivyo wakasema, hawa weupe watatunyang'anya mabwana, hawa wamesoma, huyu kijana vile ako chap chap, atachukua, atapata promotion. Walijipanga wakaambia, hamtaingilia in the eastern bypass, mtaenda southern bypass. Utapoteza siku ama hujapoteza? Umepoteza pesa ama hujapoteza? Umepoteza mali ama hujapoteza? You are like you people here. Ni lazima tuombee ukienda prayer request. Mungu akusaidie. Waweza pitia mahali kunaye watu wa Edomu, wasimame na wewe wakatae. Kuna vita mtapigana mpaka shosho yako alipigana, wewe umepigana na hutafika. Hawa watu walitumia 40 years juu walitumwa, badala waingilie Eastern Bypass na hapo ndipo wako walirudishwa. So kuna wengine wanaitwa Canaanites. Canaan ni Kaini, roho ya Kaini. Roho ya Kaini haitakagi mtu ako uhai, haitakai kuona any living beings. Bora tukue biashara inaendelea, ataenda kwa Karumanzira, atamiki, atatuma wakora waibe kila kitu. Roho wa Kaini ndwendaga kindu kiri muoyo. Roho ya Kaini haitakai ione ndoa wanapenda. Ngoja useme, hai, hebu nikwambie, bwana yangu siku hizi, nyinyi wa dada yangu na nyinyi wasichana mnacheka, hebu nikwambie, joki, hebu nikwambie, hebu kwanza hebu nikwambie, siku hizi, sijui kama ni nini imekuwa, unaongea mpaka ya bedroom hujui ni nini, hujui ni nini. Utakuta amepewa madawa na amepewa magical power. Vile ulimwambia saa hizi shamba inalimwa mpaka jioni, hata italimwa kwake. Inaitwa roho ya Kaini. Unaanza kusema mzee wangu alifurahia, alianza kuwa mlango wa kando. Why? Uliambia Kaini. Kaini aliona kitu ina grow. We never let people to see our sperms and orphans. We let people to see the pregnant, our children. Quote that. Hello? Are you getting? Don't let people to see your sperm and your whatever. Let them see the result of the pregnant of the baby. They will know that you become fertile. Are we together? Kuna watu hawaonyeshagwi mbegu zako. Kuna watu hawaonyeshagwi kizazi zako. Wanagojeagwa waone mtoto akitembea. Kuna watu hawaambiagwi ati ulipita mtihani. Kuna watu hawaambiagwi ya kwamba alienda university. Kuna watu hawaambiagwi ni pesa ngapi ulipata. Ukiwaambia wanakuwa na roho ya Kaini. Kuna watu wataona umebarikiwa, waanze kukuja uso. Mungu ndiye, si pastor anauliza, ni Mungu wa majeshi. Alipoona Adam, alipoona ndugu yake Abel ako sawa, alimuuliza hivi, kwa nini unakuja uso? Si usome Genesis 4.
Amen. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali.
Sema wote wanakuja uso juu ya baraka yangu. Mungu nisaidie wasione baraka yangu tena. Wewe mnakaa hivyo. Haleluya, tumwambie Bwana. Mtu anaona, anaona mlimani kuna milima, anasema yeye amekuja kukuonyesha milima Kenya ama milima Elgon. Haki ya Mungu utatoka kanisani. Sasa hiyo ingine utaanza kwenda hivi. Halo? Mnanielewa? Hao ni watu wale wanaitwa Balaamu. Wananunuliwa kukatifu. There is two things, two warfare which are very dangerous. The provoke warfare. Watu wale hawatakii. Hiyo usipoepukana na wao na uombe, utakuwa ukiwa na spirit of delay. Utakuwa ukishindwa, nimeomba na ninampenda Mungu, nimetoa mpaka mbegu, nimefanikiwa. Hapana, ulienda ukaonyesha wa Canaanites na Waedomo baraka yako. So kitu ya kwanza, hawatakubariki. Tunaendelea kubariki juu ya watu wanayenena mema kwetu. Ni vizuri mtoto wako peleka kwa anti yule aliyokutakia mema.
Wacha kupelekea mtu aliyokuambia mama yako ni malaya, baba yako ni msherati, hakuna mahali mtaenda. Peleka kwa mtu wote aweza tamka hata baraka yako. Wacha kupeleka kwa mtu aliyo na hasira ambaye hana neno la Mungu. Enda kwa mtu ambaye atakutia moyo. Enda kwa mtu ambaye atasema you make it. Hallelujah. Hizi vitu unaona zinaitwa baraka zina masikio. Ama a blessing has ears and has eyes. So what it listens, it is what is contaminating. Kile unaiambiaga ndio inakula. Si mbarikiwe mwendapo kushindaniwa katika roho ya Waedomu na roho ya Canaanites. Mkiondoka hapa mwende na amani. Bwana wa mema akawabariki na akawasaidie. Na kutoka siku ya leo Bwana akawabariki. Ukienda ukiomba pia Bwana unisaidie baraka yangu isiguzwe, isionekane na Mwedomu ama mkaidi. Amen. Genesis 4 inasema wanayekujaga uso wanapoona kufanikiwa kwetu. Haleluya. Sema Bwana niepushe na wote wanayekuja uso ninapobarikiwa. Nisaidie na wale wote wanafugaga milango wanaposikia ninapita. Kwa jina la Yesu. Niondolee roho ya Waedomu na wakaidi kwa jina la Yesu. Baba, ninaamini hata walio nyumbani wametusikia, wote walio hapa Mfalme ukawabariki. Saidia kila mmoja yuko hapa ukamtendee mema katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Ubarikiwe mahali pale ulipo, utaishinda na utafanikiwa. Amani ya Bwana iwe juu yenu.
Usikose chakula